Well, tuende kwa dakika 90 kwa ujumla za leo hii, ni wapi ambapo zaidi unadhani dakika 90 zao zilifanya kuisha kwa sare bao 1-1? Tulikuwa tuna expect total domination kutoka kwa Yanga, yes, lakini imekuwa tofauti.
Yep.
Vipi kwa upande wa Zimamoto leo, ubora na udhaifu wao leo ulikuwa wapi?
Nikianza na ubora wao ulikuwa ni kwenye kujua unacheza na nani. Ukishajua unacheza na nani, ni rahisi sana kucheza na ubora wake, ni rahisi sana kucheza na udhaifu wake. Unacheza na Yanga, imekuzidi karibia kila kitu kwa ubora. Sio ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya zile individual technical abilities za wachezaji wako na wakwake, lakini sio ubora wa kimbinu, nikimaanisha ubora wa mbinu za makocha wao in relation na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa hapo tunazungumzia tactics za timu. Ukishajua tu hivyo, unachagua moments za wewe kucheza nazo. Ubora waliokuwa nao wao ni kwanza bila mpira wako well organized. Lakini wao wakipata mpira wasubiri Yanga wakiwa wamesharudi kwao. Sisi kuwafungua Yanga ni ngumu kwa sababu wanakuwa tayari wapo well organized, afu wana qualities za kutupress na kutupokonya mpira ambao sisi tunao. Kwa hiyo sisi zile moment wao wamepoteza tu mpira, sisi tuna switch haraka haraka mpira, tunafika kwao haraka na ikiwezekana tuweze kutengeneza chances za kufunga na kufunga. Ndio kilichotokea kwenye mchezo.
Okay.
Structurally, angalia moment ya kwanza ambao walikuwa bora ni ile moment Yanga ndio wakiwa na mpira. Kwenye structure ya 4-2-3-1, sometimes 4-3-3 whatever, lakini ubora wao ulikuwa kwenye moment kama hizo. Si tunajua mtego wa kwanza Yanga anapocheza na wakiwa wanacheza na timu ambazo wamezidi uwezo, mtego wao wa kwanza ni kuwatoa wale ambao wamewazidi uwezo ambao wanakuwa wako compact, wako pamoja kwao, kuwafanya watanue, kutanua ile shape yao ya uzuiaji, kwa maana kuifanya iwe refu, kuongeza ile depth ya uzuiaji. Ukishaongeza ile depth ya uzuiaji, ina maana hawa hawatakuwa tena compact, ina maana watatengeneza spaces katikati ya mistari yao ya uzuiaji. Hicho ndio walichokuwa wanakifanya Yanga, lakini hawa hawakutaka kuingia kwenye huo mtego. Sana sana wao walikuwa na ukiona wanacheza huku mbele hawaendi kupress, bali ni kama wana block njia, kwa maana kwamba hawataki kuwafanya Yanga, kuwashinikiza Yanga wakosee, wanawasubiri Yanga wakosee. Kwa hiyo nyakati nyingi sana ubora wao kuzuia ulikuwa kwenye nusu yao, na walikuwa wanazuia njia za Yanga. Njia ya kwanza ya Yanga ni ipi? Ni njia katikati. Yanga wakiwa na mpira obvious, mara nyingi tunajua Israel Kibabage wanakuwa huko kwenye mapana uwanja, lakini huku chini wanabaki watu wawili kwa ajili ya progression ya build up zao, na build up huwa zinaanzia huko nyuma. Kwa hiyo wao walichokuwa wanakifanya ni kwamba tutatengeneza barrier ya wachezaji wa chini, wale deep lying playmakers wasiliane na wachezaji wa juu, kama ni pembeni au katikati. Pembeni kivipi? Mpira ukiwa kwa Mudathir, haya ulikuwa unaona huyu Hussein ameshakaa mbele ya Israel ili kuzuia hii tunaita wide progression, kuendeleza shambulizi kwa njia ya pembeni. Au mpira ukiwa kwa Andambwile au Mudathir, kwa hao wawili wa katikati, ulikuwa huwezi kuona huyu winga au hawa mawinga hawezi kukaa nyuma yao kwa mark, walikuwa wanatengeneza block kukaa mbele yao ili kufanya Yanga wasione njia ya kuweza kupita. Au mpira wakitaka wafanye hizi central progression kuwatafuta Aziz Ki, Max pamoja na Nkane, ulikuwa unaona hawa viungo wao wote wako pamoja, walikuwa viungo watatu wote wako pamoja, sometimes wako wote watatu, sometimes wako wawili, afu mmoja ndio yupo juu anaenda kusaidiana na huyu. Kwa hiyo ulikuwa unaona walikuwa wanatengeneza barrier fulani hivi Yanga wasifike kwao. Walikuwa hawaendi kugombania mipira, ila walikuwa wanazuia njia za Yanga kupita. Lakini kuna zile moment Yanga wamefika hadi kwenye theluthi yao ya mwisho, walikuwa wanahakikisha mstari wao wa mwisho kwanza na watu watano ili kuweza kukava mapana uwanja, either kwa mtu kwa walikuwa wanaweza kutengeneza kwa watu watano, kwa huyu kiungo wao mmoja wakati kusogea hapa na huyu kiungo mshambuliaji Haruna kuweza kusogea kwa mwenzake wa katikati kutengeneza hii pivot mbele ya watu watano baada ya huyu kiungo mmoja kushuka chini katikati ya mabeki, au anaweza kwenda kumsaidia beki wa pembeni. Au kuna moments wanatengeneza balance nzuri, wanakuwepo wote watatu hawa, afu huyu winga ndo anarudi na wake na Israel. Nia ni kufanyaje? Ni kufanya kwamba wake na Israel na Kibabage wanapopanda wasiovute hao kwenda pembeni ili kutengeneza half space ya kina Maxi na Dennis Nkane au Aziz Ki kufanya zile runs. Kwa hiyo wenyewe walichokuwa wanakifanya ni kwamba hawa watabaki naro, afu hao wingers ndo wata track back. Kuna muda walikuwa watano, kuna muda walikuwa mpaka sita. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kucover pembeni, katikati wanatengeneza block nzuri na kufanya Yanga create chances nyingi sana. Yanga walikuwa wanafika kwenye nusu yao, lakini ulikuwa huoni zile chances kama ni za hatari sana. Moment ambayo imetengeneza goli ni moment ambayo ilihitaji akili nyingi sana na uharaka kutoka kwa Yanga. Max alikuwa ameshabadilishana na Mudathir. Ulikuwa unaona hii moment kwamba mpira huko unakuja hadi pembeni, Yanga wana circulate tu kwenye maeneo haya. Pasi moja inatoka inafika kwenye mstari wao wa mwisho, Mudathir anaitengeneza, Max anapiga. Kwa hiyo unaona ni kitendo cha haraka kwenye wide triangle ambayo hakija break line.
nyingi au zote. Kwa hiyo nafikiri hapa ndo walipokuwa bora hawa Zimamoto, na sehemu nyingine ni wao wanavyojaribu situation za wao kuwa na mpira. Unakumbuka kwamba Yanga wakiwa na mpira wanahakikisha hawaupotezi mpira kwanza, ndio maana unaona wanaongoza kwa possession. Lakini wakiupoteza ule mpira, kitendo cha kwanza ni pale wanapopotezea wanaanza kufanya nini?
Okay.
Kukabia hapo hapo, counter pressing. Lakini wakati wana counter press utaona kuna wachezaji wengine wanarudi kwenye nini? Kwenye maeneo, wanafanya zile recovery runs. Lakini wakati hao wanafanya recovery runs, unaona kuna shape bado inashawishi kama hawa wana counter press watazidiwa. Basi wasifanyeje? Kuna na ile rest defense ambayo inameza yale mashambulizi ya kujibu. Hawa walikuwa wajanja, walichokuwa wanakifanya hao ni kwamba walikuwa wanatengeneza phase mbili za mashambulizi. Phase ya kwanza ilikuwa ni ile wachezaji huku nyuma walikuwa wanacheza pasi fupi fupi ili kuattract Yanga wasirudi kwao, wasifanye zile recoveries, waje. Wakishakuja wanacheza na kiungo wao Haruna yule ambaye aliibuka player of the match. Mpira ukifika hapa hivi, zile pasi fupi zinakuwa zipo tena kwa sababu hapa hamna combinations. Wanachokifanya ni kwamba Yanga si wanakuwa wameshakuja, wanacheza na hii space hapa.
Ndio.
Wanatengeneza makosa au maswali. Wakishaweka mpira hapa au huyu akipewa, hawa wakianza kufanya hizi runs. Yaani hapa walikuwa wanacheza pasi ndefu na za haraka. Moja, Baka alitoa Boko kama unakumbuka. Kuna mpira aliupoteza Baka, lakini nyingine Mwamnyeto alirudisha mpira kwa Msheri ambao alishindwa kucontrol, akaenda akaufikia mshambuliaji na kutengeneza penalty ambayo ilikuja kuzaa goli. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri Zimamoto kama ilivyokuwa hizi timu zingine za Zanzibar ambazo zimeshafuzu nusu finali, walicheza vizuri kwa kudefine vizuri momenti zao mbele ya ubora wa Yanga. Kwa nini tumeongelea zaidi hao? Ni kwa sababu wao walikuwa bora kulinganisha na ubora wa Yanga au na qualities zilizopo Yanga
Tulikuwa tuna expect total domination kutoka kwa Yanga, yes, lakini imekuwa tofauti.
kutoka kwa Yanga. Yep. Ni kwa sababu ya hizo definition ambazo walikuwa wanakupa hawa Zimamoto, wana define vizuri zile moments. Out of possession sisi tunazuia vipi? Tu dominate uzuiaji, Yanga wasitufunge. In possession tuwe quick kwa zile moment ambazo Yanga wanakuwa bado wapo scattered, hawapo well organized.
Okay.
Then kwenye zile moment ambazo sisi ni kwetu ni za ambazo sio za lazima sisi kukaa na mpira, tusikae nao sana, Yanga wanaweza kutupokonya mpira.
Okay. Well, vipi kwa upande wa man of the match Haruna kwa siku ya leo?
Superb performance, ukiangalia kwa namna alivyokuwa anacheza, hakufikiria kama anacheza na Yanga. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hiyo ni ilikuwa kwake ilitakiwa hiyo external pressure kwamba anacheza na Yanga. Uoga unamuingia sijui nini, lakini ni kama aliignore kwamba anacheza na nani, akipata mahali anatulia, anamvisha hata mtu kanzu, ulikuwa unaona mtulivu yani kumvisha mtu kanzu ina maana ni pressure, ni situation ambayo ilikuwa inatokana na yuko under pressure, si ndivyo? Kitu gani afanye? Haoni option ya pasi. Anakuwa press resistant, ana resist pressure. Ina maana pale alisha scan, akawa na first touch nzuri, mpira hujamponyoka, lakini baada ya pale akawa na turn nzuri na kutengeneza chances nyingi. Nafikiri kwangu mimi amedeserve zaidi kucheza mbele ya Max, Aziz, Andambwile, Aziz Ki, hawa viungo wa Yanga, afu kuonyesha performance kama ile, kuituliza timu yako sio jambo dogo.
Okay.
Kwa hiyo superb performance.